And gentlemen, welcome to HEZBORN TV guys.
Not a leader.
Sitaki kuswap video, nataka tukasikize vile kuna hao jamaa pale Jacaranda walikuwa wakiweza kumattack huyu anayejulikana kama the former deputy president of the Republic of Kenya. Nataka tu nikuwekee hii video ukasikize, then ukaniambia pale kwenye comment section kwa maoni yako. Hebu sikiza.
Nataka nikwambie mambo ya kuimpeach mtu juu ya chama imesema hiyo ilipitwa na wakati. Simama na msimamo yako, which means hiyo imeshaonyesha wewe you're not a leader. Wewe ni leader fake, hauwezi ongoza Kenya. Wewe unapelekwa kama hivi, kama kondoo. Pia unasimama mbele ya wananchi, unasimama mbele ya wananchi pale Nyeri, ati unasema ati ODM party walikwambia uimpeach Rigathi Gachagua, which means hauna akili, haufai ukuwe kiongozi Kenya, because wale walikuchagua haujui kazi ambayo walikupeleka pale ufanye. Pale ulipelekwa kutetea wananchi na kusema na ukweli, because uliapa ukibeba Bible. Sasa kwa nini umeanza vitu za upuzi ati unaanza kutangazia ati wa Kikuyu? Mimi nataka nikwambie Sifuna, kwanza Senate wa Nairobi haupati.
Jipendekeza.
Wachana hii mambo ya si mara una si mara linda wananchi sijui. Hii mambo ya Senate ya Nairobi kwisha. Hatuwezi elect incompetent leaders kama hiyo kina Sifuna. Because huwezi niambia umechaguliwa na wananchi alafu una impeach mtu ambaye unajua huna makosa, unatuambia na Raila Amolo Odinga kama chama. No. Lazima usimame na wananchi na usimame na ukweli because uliapa. So pia nataka niambie Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, wewe niliona, nataka nikwambie leo kitu ambayo ulimpeachiwa. Ulimpeachiwa because wewe ni ukabila. Ulimpeachiwa because uliua watu Kware. Ulimpeachiwa because ulikuwa naiba watu mali Kenya hii. Hauoni shamba ya mtu. Ulimpeachiwa, ulichukua mbuzi ya Uhuru Kenyatta. Ulimpeachiwa, ulichukua ng'ombe za Uhuru Kenyatta ukaingia na fence. Which means wewe ni thug, wewe ni mwizi. Ndio maana ulimpeachiwa leo. Si mambo ya si mara pesa, no. Ulimpeachiwa because wewe ulikuwa mwizi. Hatuwezi ongozwa na wezi. That's why ulimpeachiwa kwa serikali ya William Samoei Ruto. Wewe ni mwizi, ulimpeachiwa juu ya mbuzi, ulimpeachiwa juu ya kondoo, ulimpeachiwa juu ya ng'ombe ya Uhuru Kenyatta, ulimpeachiwa ya kupora watu mashamba, ulimpeachiwa ya kuwa watu weke Kware. Ulimpeachiwa juu ya kuattempt kuwa Raila Amolo Odinga pale Kware. Hiyo ndio maana tulikuimpeach. Na tena ukirudi tutakuimpeach mara mbili. So hiyo ndio maana tulisema wewe ni bye bye. Wewe na uongozi wa Kenya tumekupigia bye bye.
Huyo jamaa mane ogoye gi ndege ma sani timo operation kuome cha en iluonge ni
Hautawahi kuwa kiongozi Kenya hii.
ng'eno ng'eno jaka
Hautawahi.
Kajiado koso?
So nasikia ati unaenda ng'ambo.
Kaunti kama Ruto aye. Kwa
Mimi nataka niambie wale wanaenda ng'ambo huko. Wacha aende ng'ambo kabisa, hata waisirudi huku.
Kuna hawa
Because hata ukirudi huko hakuna unasaidia nini? Hakuna kitu unasaidia. Kama wewe hakuna kitu unasaidia. Mimi kama Engineer Kevin sikutambui kama kiongozi wa Kenya.
Ako sahi Londiani, he's a Luo but pro Luhya.
Wewe enda ng'ambo kabisa.
Kama Jalang'o.
Nasikia sasa ndege yako hapo sasa imeshafuata ni ile inaenda na ule.
Jalang'o Mluya.
Enda kabisa na hiyo ndege. Na ukae huko hiyo hata miaka 10.
Ya Mluya Oh.
Usirudi Kenya. Because ukirudi kabila.
Wewe unajua Jalang'o anapiga kura.
Ukirudi kutusi watu. Ukirudi sijui bana nini. Mimi nataka nikwambie hapa Kenya president ni moja ambaye alichaguliwa na wananchi ni President William Samoei Ruto.
Jalang'o ni wa wapi? Si ni wa Kakamega.
Na mimi nataka niwaambie wale wanapinga William Samoei Ruto, hakuna mahali mtaenda.
Jalang'o ni wa Kakamega.
Wale marafiki zangu wako one term, mimi nataka niwaombe muache ku waste time yenyu, kujeni kwa serikali tufanye na hii serikali kazi. Hatuwezi kaa ati kuna watu wachache wanikaka mahali vingine wanaambiwa anga pigia Raila Amolo Odinga wanakataa.
Jalang'o ni Kakamega County.
So saa hii wanajifanya ati sasa William Ruto ni mbaya na wao wanachagua William Samoei Ruto.
Hiyo area
Wacheni Ruto afanye kazi yake kama president. Kama president, na hiyo ndio president wa nchi.
First Yala ukishapita Yala
Alichaguliwa na wananchi. Na tena term ngapi?
hapo mbele.
Mbili.
So upande ya
Na tuogopi, na tuko na kura. Si tuko na kadi bwana. Hatutafuti, tuko nayo already.
hapo kwa Manyoni
Sasa.
Hii kadi ya William Ruto kuna kura kama 20 million votes. Hiyo ni bucket moja. So tunaweza kutafuta dogo dogo. Wale wachawi kama nyinyi tukuje kidogo kidogo. Sasa hivi kuna 20 iko chini. So nyinyi kama wachawi mnapenda William Samoei Ruto, nyinyi tukura hiyo tutaweka huko kwa msituni. Lakini 20 iko strong. Hiyo ni na mimi nakwambia.
Wao wachawi ni Wakisii.
Hao wachawi, hao waganga wanapiga William Samoei Ruto. My friend, ikura yenyu hakuna mahali mtapeleka. Ni kura chache kama 600,000 votes. Hiyo tutachukua hivi tuweke kwa moto. Na tutangaza William Samoei Ruto saa 2 asubuhi. Kenya isonge, barabara ijengwe, Rironi Road, SGR ijengwe, sisi kama Wajaluo na Waluhya tupate barabara.
Singapore. Singapore. Singapore.
Tuende Singapore. Yeah, kama huwezi enda Singapore, hiyo Singapore yako, utakwenda Singapore, utajikuta uko Singapore.
Tamu mbili.
Because in Singapore, my friend, hata Yesu pia alipingwa. Hakuna mtu hawezi pingwa. Kama wewe uwezi Singapore, tutakuchapa uingie Singapore vile unataka. Cha nguvu na kiboko. Hatuwezi bembeleza na nyinyi. Because unajua Wakenya hapa sasa na kichwa ngumu ni Wajaluo. Hawa wanapigana kila mahali, wakiona hii kitu tunapigana, wakiona hii kitu tunapigana. Yaani wala hawana msimamo. Wamechanganyikiwa kama umbwa. So lazima hao watu ndio lazima watumike Kenya hii.
Unatutusi,
Ati siasa ya Kenya, ukitaka kutumia wa Kenya lazima utumie Wajaluo.
unatutusi uko na ID. Unatutusi uko na ID.
Ukitaka kucheza na watu Wajaluo, ati lazima uweke Wajaluo kwa goon. Ati wase, my friend, this time round Wajaluo ambao wanapinga serikali, Wajaluo ambao ni goon.
Kwani yanyo hati.
Kama unajua wewe ni Mjaluo ni goon na hukusoma kazi yako, rudi shule.
Nywele.
Kama unajua wewe ni Mjaluo na haukusoma na wewe ni goon, my friend, rudi shule. Sasa hii class ni free. Tutafute kama engineer, mimi niko hapa nitakwambia shule ndio hiyo nitakulipia. Because unajua mambo ya goonism Kenya iliisha. Tumetumika ya kutosha, hatutakubali kutumika tena sisi kama Wajaluo. Yeah. Ati Wajaluo ndio goon. Sisi Wajaluo ndio goon. Na wasisi ndio tulikuwa tunawekwa tuna watu ambao wamesoma zaidi, maprofesa, madaktari, maengineers. Ati mimi engineer peke yangu ndio niko Jacaranda. Wengi ni stupid people. My friend, mtasoma mpende msipende. Kama wewe ni Mjaluo hujasoma uko hapa, rudi shule. Hii mambo ya goonism ya Jacaranda mnasumbua watu hapa, unataka kwenda shule. My friend, tutakata hiyo kichwa yako.
Ngani wacha
So mambo ya goonism imeisha. Watu warudi shule.
Ongea bana.
Umesoma kuja uongeleshe microphone Karata.
Wewe na masomo yako
Bwana mimi nakudai fee.
So mimi nakwambia hivi. Mimi nakwambia hivi. Hii mambo ya serikali ya William Samoei Ruto,
sasa unaforce watu wasupport.
lazima tuheshimu serikali because hizi ndio serikali ambayo ilichaguliwa. Wacha William Ruto amalize term yake, vile Uhuru pia amalize yake. Uhuru, wacha kuincite watu juu ya government ya Uhuru, ya William Samoei Ruto. Wacha kuincite watu. Wacha. William Ruto ndiye alikuweka kwa kiti kama ungeweza kukaa. So mimi nakuomba Uhuru Kenyatta, mimi nakuheshimu kama former president. Ndio maana mimi siwezi tusi mwanasiasa yote hapa. Lakini heshimu serikali ya William Samoei Ruto. Ya mwisho. Ya mwisho. Unajua hii Kenya lazima pia watu waheshimike. Nimeona vita pale huko kwetu huko. Watu wanaanza kupigana juu ya viongozi, kama watu kama governors wanataka governors huko Kisumu County. Watu wanavurugana. Na leo pia Nywele Sauce uko hapa. Pale Emurua Dikirr pale nilikuwa na by election leo.
Wili man. Wewe unaongea na watu na
Tulikuwa na by election pale Emurua Dikirr. Limeona pale pia hii chama ya masikio kubwa hii.
Masikio ya punda.
Masikio ya punda inagwara chini inaendelea na watu wote.
Sura ya boy.
Imekuwa
Wana win, wako mbele.
wana win nini? Wacha ifike kesho asubuhi.
So
Wacha ifike asubuhi.
mimi nataka niwaambie hapa kama engineer, hii mambo ya Emurua Dikirr, hiyo mambo ya mbunge. Hiyo sika tulali. Hatuwezi kubali ati DCP imeshinda pale ati mbunge. My friend,
Upendi democracy?
tuko na kura, si democracy, tuko na kura.
Democracy ni Raila na alishakufa.
Pale William Ruto kuna kura mingi kama 90%, hatuwezi shindwa. Najua hizo kura ambazo mmekuwa na hesabu ni ya kwanza, lakini ya mwisho Itakuja. Mwadikir ni UDA. So mungoja asubuhi, mimi kama engineer ndo natangazia pale tutashinda. Thank you very much.
Ingia, ingia nywele sauce.
Bwana nani, si hebu mnipe mada kwanza.